Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
What's up everybody, how you doing, how you feeling? Habari kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na aliyekuwa mke wa msanii Harmonize Konde Boy, namwongelea Sarah ambaye ameweza kufika mahakama ya wilaya ya Temeke kwenye mwendelezo wa madai yake ya talaka kati yake na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunafahamu wawili hao walikuwa wameweza kufunga harusi, wakaoana kabisa, wakawa ni mke na mume, na mwisho wa siku ilitokea kutokea Harmonize akaamua kuendelea na maisha yake mengine, lakini pia na huyo binti aliendelea na maisha yake mengine. Kutokana na kile ambacho Harmonize aliweza kukifunguka kuhusiana na yeye na Sarah, ilisemekana kwamba Sarah alikuwa miongoni mwa watu ambao walitamani yeye mwenyewe kutoka moyoni kwamba waweze kuachana na Harmonize kutokana na zile stories za kwamba Harmonize ameweza kupata mtoto ambaye ni Zuu. Kwa hiyo kulikuwa na story nyingi hapo katikati, na tumeweza kuona sasa hivi Harmonize Konde Boy yuko kwenye mahusiano mengine na bibi Kajala ambaye sasa hivi anamuita mke wake, lakini pia ni manager wake. Kwa hiyo tumeweza kuona mengi ameweza kutokea hapo katikati. Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya kituo cha polisi hapo Temeke, ambapo ni mahakama ya Tanzania, kituo cha ujumuishi cha masuala ya familia, na inasemekana basi ndio hivyo ameenda kufuatilia masuala ya talaka yake pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii ni taarifa ambayo imezua maswali mengi sana ndani yake, lakini wengi wanatamani kujua kiundani nini ambacho basi kimeweza kuendelea. Kuna hii video nataka nikuwekea hapa uweze kumsikia Harmonize Konde Boy akielezea nini ambacho kilipelekea yeye na Sarah kuweza kuachana kwa namna moja ama nyingine. Sikiliza pia, drop comment yako, then nitarudi kuambia nini ambacho basi Kajala ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mimi nikashindwa. Nilivyoshindwa nikamwita mzee wangu kutoka nyumbani akaja, nikamwambia baba, 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo hatua iliyofikia mimi siwezi kuendelea. Siwezi kuendelea, nataka peace, nataka nitoke. Kipindi hicho nilikuwa natembea, kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na Sarah.
Sara ya.
Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu akileta jeuri ya kutoka anajitegemea Sarah atafanya, atamlipia.
Atamlipia.
Wakamtumia kwa dada mmoja anaitwa Juju.
Juju.
Ni mwanamke wake na dansa wa Diamond anaitwa Dumi, ni mwanamke wake.
Dumi utamu.
Yule Juju alikuwa ni friend wa Sarah.
Sara.
Kwa hiyo sasa alichofanya ni nini? Wakamseti. Baada ya kumseti, unajua alichokuwa anafanya ni kitu gani? Akawa na kodi bodaboda kama tatu hivi. Bodaboda moja inapaki ofisini kwangu, bodaboda moja inapaki si wapi. Kwa ina maana nikitoka tu wale bodaboda ambao bwana ametoka hapa. Kwa nikiwa natoka saa nipigia simu. Ah, where are you going?
Unaenda wapi?
Nabaki imekuwaje? Kwa wale bodaboda walikuwa wanifuata almost miezi mitatu bila mimi kujua bro. Siongeza hata kuniua.
Du.
Kila ninapokanyaga nimeenda kula. Kwa hiyo ikitokea labda sometimes nimejukwani niko na mtoto tunapiga story, Sala huyu na gari.
Huyo kafika.
Anajua. Nikamwambia kwamba ukitafuta mabaya yangu utayapata. Ila ukitafuta mazuri pia utafanya nini?
Utayapata.
Utayapata. Kwa mimi kipindi hicho nilikuwa sijui. Ila baada ya kwenda mahusiano yalivyovurugia, kuna mtu akawa ananiambia, ah, mbona mchongo alikuwa anachezesha Juju? Umeona bana? Nikasema fresh. Kwa hiyo nikajikuta sasa nishatoa barua kwamba bana, mimi kwa kutokana na situation inayoendelea mimi sitaki, nimeona tumeshindwa kuelewana. Mimi acha niendelee na maisha yangu, niendelee na maisha yangu kwa wema kabisa. Umeona bana? Nishatoa barua. Afu huku na huku yule Juju ndo akaongeza sumu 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 su mimi su nini su mimba su mtoto. Sara akasema bana tufanye tu.
Tuachane.
Tuachane. Mimi nikamwambia kama tuachana kwa sababu mtoto wangu mimi ni fresh na noma nini. Akaondoka. Nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic.
Kama ambavyo umeweza kushuhudia na kusikiliza pia, hivyo ndo ambavyo iliweza kuwa Harmonize aliweza kusimulia nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na bibi Sarah kipindi hicho. Lakini zaidi ni kwamba unaambiwa kile ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu, na this time ambacho kinaendelea pia huenda kina sababu ndani yake, na tutaweza kuyafahamu mengi kupitia haya ambayo anaweza kuendelea na kujifunza mengi ndani yake pia. Lakini zaidi nimeweza kuona manager wa Harmonize Konde Boy, lakini pia mke wake bibi Kajala aliposti picha fulani hivi, ni koti ya maneno ambayo imeweza kuwekwa picha ya ndege hapa kama eagle, lakini pia chini ikiwa na maneno ambayo yanasema kwamba respect yourself enough to let go of someone who does not see your worth, ambayo ikiwa kwa Kiswahili ina maana ya kwamba jiheshimu nafsi yako basi uweze kumwachia mtu ambaye hajaiweza kuifahamu ama kuijua thamani yako kwake. Huenda kwamba hii ikawa ni kama jibu kwenda kwa bibi Sarah ambaye labda inaonekana kwa sasa hivi anaendelea kumfuatilia Harmonize kwa chini chini, basi ni kwamba anajishushia heshima, na ni vizuri ama ni vyema basi akaweza kujiheshimu nafsi yake kwa kuweza kumwachia huyo mtu ambaye anaonekana kwamba hamuhitaji kwa namna moja ama nyingine. By the way, taarifa hii hapa kuweza kuonekana kwamba bibi Sarah ameonekana kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke kwa ajili ya mwendelezo wa madai ya talaka kati yake na Harmonize. Watu wengi wameweza kutoa maoni yao kwa namna tofauti. Watu wengi wameweza kutoa komenti zao kuonyesha kwamba wameguswa na taarifa hizi, wengine wakiamini kwamba basi talaka hii itapelekea wawili hawa hapa kwenda kugawana mali na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana yameweza kuendelea ndani yake, na wengine wakiweza kutoa malalamiko kwenda kwa Sarah kwa sababu inaonekana kama hakustahili kuweza kufanya mambo kama haya kwa namna moja ama nyingine. By the way, mimi sio na maneno mengi, comment ndo hizi naweza kushusha moja baada ya nyingine. Wewe pia unaweza kudrop comment yako. Pia kikubwa usahau kugonga like kwenye video na kusubscribe channel hii kama bado. Kuna huyu wa kwanza.
Ambaye anaanza naye anasema kwamba kiukweli huyu mzungu anaonekana bado anamkubali Harmonize na kinachomuuma ni kuweza kuona basi anakula maisha Harmonize pamoja na Kajala. Lakini pia anasema pesa za mwanamke sizitaki kabisa, nimejifunza wanawake wengi wana tabia kama hizi, pale ambapo mtakuwa mmeachana basi ndo haya yanakuja kufuatia kama ulikuwa unategemea pesa zake. Huyu mwingine anasema kinachomleta huyu binti ni mali, ameona Harmonize maisha yake amenyooka, walitegemea atadondoka lakini Mungu amemsimamisha. Huyu mzungu Mswahili sana. Lakini pia mwingine anasema huyu si alipiga picha juzi ikionekana kama vile ana mimba, kweli njaa mbaya sana. Lakini pia mwingine anasema talaka sio lazima, kikubwa anaweza ka move on tu na maisha yake kaendelea, yes mzungu bana. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema kikweli sijapenda hii tabia, ni mbaya, angejifunza kukaa kimya, waliweza kuoana kimya kimya, lakini mbona analeta public na mambo kama hayo. Kikubwa itakuwa mali ni pasu kwa pasu. Lakini pia wengine wanasema tutajua nani ameloa nani ameloa. Lakini pia wanasema sasa Harmonize si atoe talaka sasa hivi sana mchumba wake mwingine na kucheka kinoma noma. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema wazungu hawana mchezo, wanatembea kwa kasi. Lakini pia mwingine anasema Sara Kanjibai anataka pesa zake. Lakini pia mwingine anasema Chinga kaingia chimbo ambalo sio sahihi, mzungu anafanya kazi ya kanisa lakini lazima dogo atoke kitu kidogo. Lakini pia mwingine anasema kumbe ilikuwa legal marriage, kwamba walikuwa wameweza kuoana kisheria kabisa na ilikuwa ni kweli. Au mwingine anasema hata Sara naye kuna mali zake atapaswa amgawie Harmonize, msiongelee swala la kwamba atagawa tu gari lake Kajala 1 and 2. Lakini pia mwingine anasema haya sasa kumekucha, team Harmonize, team Kajala na team Sara tujuane. Lakini pia kuna mwingine anasema gari lile lile naliona linaenda. Lakini pia anasema mzungu njaa hapo inatafutwa pesa, dogo atafilisika huyu. Lakini pia mwingine anasema kuna mali zinataka kuondoka pale sio bure. Lakini pia mwingine anasema pesa za mwanamke sizitaki, mwisho wa siku inakuwa lawama kama hivi. Huyu mwingine hapa anasema hapa Sara akishapata tu hizo renji aje anitafute, niko tayari kwa kibenten chake, sina namna. Lakini pia mwingine anasema kwani talaka lazima, si move on, na kucheka kinoma noma. Huyu anasema mali ya Harmonize watagawana mpasu kwa pasu, huyu alipiga picha juzi tu ana mimba, njaa mbaya sana. Huyu mwingine anasema kwamba wazungu hawa hawanaga mambo ya kizungu, kumbe wana ubongo mwingi, noma kweli. Huyu anasema mzungu Mswahili huyu sijawahi kuona. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema kwamba nimepishana na Harmonize hapa Mkaranga, anaelekea zake kusini Mtwara, juu ya gari lake kuna mbuzi wawili, mweusi na mwekundu, sasa sijajua ni wa nini, afu akacheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema kwamba kumbe hajampa talaka, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema nikajua kwamba hawa walishaachana, kumbe bibi bado haja move on, anamuonea wivu Kajala. Lakini pia mwingine anasema kugawana mali ndio kitu ambacho kitaanzia hapo. Lakini pia huyu mwingine anasema wana Instagram tunasubiri mgawanyo wa mali Kajala 1 and 2 yote ya Sara, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema mna uhakika Sara ni mzungu kweli? Bana, hizi ni baadhi ya comment ambazo nimeshuka nazo. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, pia drop comment yako utakomeza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Temo, the way from Tanzania 255. I go by the name Stefano Temo, the way from Tanzania 255. Kwa leo sina la ziada. Shout out to my producer MK. Till next time, enjoy. Bye bye. Ciao.